Naam, asanti sana watazamaji wetu wa Rangile TV, na leo tumefanikiwa kumpata Bwana Babu ambaye ni mgombea wa kiti cha ODM katika eneo la Bura ndani ya kaunti ya Taita Taveta. Anza na majina yako alafu tuendelee.
Jina langu ni James Babu, watu wananiita Jimmy Babu. Mimi natokea Bura, ni mzaliwa wa Bura, nimekaa Bura, mambo ya Bura nayajua vizuri. 2017 nilishindana kura, nilikuwa kwa ODM, nikapambana, nikawachwa kidogo, niliwachwa na kura 200 tu. Nilikuwa ni toboi.
Hebu tupe historia kidogo yako ya Babu, watu wakujueje, ulitoka wapi mpaka sasa hivi, kwa kifupi sana.
Sawa. Sawa. Mimi kwanza niseme kwamba nimezaliwa hapa, nimezaliwa Bura, mahali kunaitwa Mwashuma. Nimesomea Mwashuma Primary School, nikapita mtihani wangu, lakini bahati sikupata nafasi nzuri ya masomo. Nikaandikwa kazi za mashamba, nikafanya kazi mashambani, nikafanya mambo ya kilimo kilimo, lakini baadaye niliamua kurudi masomoni na nikafanya mtihani wangu wa KCSE kule Dr. Aggrey. Na baada ya pale nikaenda mahali kunaitwa Masai Mara, nikasoma diploma ya Human Resource Management. Sasa nikaamua kurudi kwa siasa. 2017 nikakuja kwa siasa, nikafanya kampeni, nikapambana sana. Nilikuwa napambana na mtu alikuwa kwa kiti kwa ODM, nikamng'ang'ana naye, lakini akanishinda tu na kura 200. Leo ameogopa mchujo, akaruka akaenda UDA. Sasa mimi ameniachia nafasi.
Kwa hivyo hukupewa nominations, wewe ulipewa direct na chama
Leo nilipatiwa direct na chama mwaka huu.
mwaka huu?
Chama waliangalia, wakaangalia polls, wakaangalia opinion polls zao, wakaona the most strong candidate wa ODM Bura Ward ni mimi.
Ni sera kama zipi utawaletea watu wa Bura?
Kitu ya kwanza niko na sera nne. Jambo la kwanza ni elimu, education, kwa sababu hiyo elimu ndio imenitoa mahali nimetoka ikanifikisha hapa mahali nilipo. Kama si elimu singekuja kwa watu kuomba kura. Lazima nitahakikisha shule watoto wanasoma, na nimekuwa nikifanya hivyo hata kabla bado sijachaguliwa. Nimekuwa nikisaidia watoto waende shule, nimekuwa nikienda hata kwa principals naongea nao, nawasaidia wazazi watoto wabaki shuleni, huku tuendelee kung'ang'ana na wazazi walipe school fees.
Naam, kwa hivyo ni vyama vingapi vitapingana na wewe wakati wa uchaguzi ujao mkuu?
Okay, hapa tuko na Jubilee, tuko na UDA, tuko na CPK, tuko na Wiper. Lakini mimi hao wote nawaona, sioni watu. Mimi naona mtu ambaye nitapambana naye ni mtu ambaye yuko kwa kiti, ambaye ni wa Wiper. Sasa tunapambana Wiper na ODM.
Na huyo Wiper ni yupi?
Ni the current MCA, the current, the incumbent.
Yeah, the incumbent, eh? Na hao wote umetaja ni watu zaidi ya watano, vyama zaidi ya vitano.
Yeah.
Una uhakika kwamba siasa zako zitawazidi na utaweza kuwa MCA ifikapo Agosti mwaka huu?
Kwanza nataka kukuhakikishia 2017 mimi ningekuwa nimepewa hiyo tikiti, ningekuwa nimepita hiyo mchujo, huyu Wiper angepata nafasi, ningekuwa tayari nishamalizana naye.
Na kuna watu wanasema kwamba wale walipewa direct nominations wana ushawishi mkubwa wa chama, kwa hivyo walitoa pesa ndiposa waweze wapewe direct nomination.
Hiyo si kweli, kwa sababu hata mimi sina pesa ya kuonga na wachama. Ni wameangalia opinion poll ya kweli, ya kweli kabisa, kwa sababu ile nilikuwa nashindana naye, baada ya tulikuwa watu watatu tukishindana nao, mmoja akaamua ku step down tu, akaniunga mkono, akanisupport na akasema the strong candidate ni James Babu. Huyu mwingine akawa anakataa kataa, lakini baadaye mmeona kwamba ni kama amekubali kuniunga mkono, so safari tunapiga pamoja. So mimi nina imani kabisa kiti hii tunaenda kuichukua na haina tashwishi.
Ni nini utafanya hicho ki special ambacho hakikufanywa na yule ambaye unataka kumtoa?
Very good. Sasa hii tunaangalia hata barabara hazipitiki hapa. Elimu wazazi wamekuwa wakilalamika. Simu nyingi mimi napiga. Hata sasa mimi nimekuwa nikifanya hiyo kazi ya elimu. Basari zinapeana kwa njia ambayo si sawa. Mimi nataka kuleta transparency and accountability. Nataka tupeane basari kwa watoto ambao wanahitaji, wana mahitaji ya kweli, ili tusaidie nyumba ambazo haziwezi kusomesha watoto shule, waweze kusomesha watoto wao, waondoe umaskini.
Sawa, matarajio yako sasa hivi tunapomalizia, mwito wako kwa wakazi wa Bura?
Mwito wangu kwa wakazi wa Bura ni kutoka kwa wingi tarehe 9 mwezi wa 8 kupiga kura block kwa James Babu. Wanipe kura zote, tuchukue kiti ya MCA, tufanye kazi vizuri. Asante.
Sawa James Babu.
Thank you.
Asante sana.
Asante.
Huyu alikuwa ni James Babu anapigania kiti cha Bura Ward katika kaunti ya Taita Taveta, na anasema kwamba ni kupigiwa kura tu watu watoke kwa wingi, ni kura yako na ya mwingine ambayo itaamua iwapo ni yeye ama ni wenzake kutoka vyama vingine. Kutoka kwangu hapa sina la ziada, ila nakutakia kila la heri na tuwe na wakati mwema.
Asante.